Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Tizrey, ripota wa AyoTV pamoja na millardayo.com. AyoTV na millardayo.com imefika Uzini, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya Kati, na kuzungumza na mkwe wa marehemu ndugu Hassan Kibena ambaye ni mume wa mtoto wa marehemu Bi Sonia. Leo Julai 21 ametaja taratibu za mazishi ya mwigizaji Bi Sonia ambapo anatarajiwa kuzikwa kesho Ijumaa huko Uzini, mkoa wa Kusini Unguja, majira ya saa 7 mchana.
Kwa jina mimi naitwa Hassan Issa Kibena. Marehemu alikuwa ni mama mkwe wangu. Kwa hiyo alikuwa huwa anakuja Zanzibar, anakuja kutembelea familia yake. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mwezi uliopita alikuja kutembelea. Kwa hiyo lakini kama baada ya wiki kidogo akawa hajisikii vizuri, tukamchukua tukampeleka hospitali, akachekiwa ndipo akaonekana ana pneumonia. Alikuwa anamsumbua sana mambo ya pumzi. Kwa hiyo tukaenda naye mpaka moja kwa moja Mnazi Mmoja, akafanywa check up, akaonekana anatakiwa alazwe. Kwa hiyo ndio ikaanza utaratibu wa kupata matibabu. Kwa hiyo mpaka kufikia leo asubuhi mauti ukamkuta.
Labda marehemu ilikuwa ni kawaida yake kuja Zanzibar mara kwa mara au ilitokea tu?
Marehemu ilikuwa ni kawaida yake kwa sababu huku ni alikuwa kwa mwanawe. Kwa hiyo alikuwa anakuja nyumbani, anakuja kutembelea, anakaa muda kama wiki, anarudi Dar es Salaam kuendelea na shughuli zake.
Na alivyokuja Zanzibar alikaa kwa muda gani? Alikuwa Zanzibar kwa muda gani?
Alivyokuja Zanzibar, kutokana na kipindi hichi alikuwa mara kwa mara sana alikuwa anakuja. Lakini kipindi kama hichi alikaa karibu mwezi mzima. Ndio.
Na sawa, leo ndo amefariki na labda watu wengine wangependa kufahamu taratibu sasa zikoje kuanzia leo na kesho.
Taratibu ambazo zilizopangwa za mazishi atafanyika kesho baada ya salati Ijumaa saa 7. Na maziko yatakuwa yanafanyika shamba huko Uzini. Ndio mazishi yatafanyika huko. Kwa hiyo taratibu zote ambazo za maziko tumezileta huko. Kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na marafiki, ana ndugu, ana jamaa. Kwa hiyo kipindi alichokuwa anaugua, yeye mwenyewe alitoa usia wake kwamba kama Mwenyezi Mungu atanihitaji zaidi, basi naomba nizikwe hapa hapa Zanzibar, ambapo mwanangu atafanya maziko yote anistiri. Na marehemu alikuwa ni mtu alikuwa aishi hapa, alikuwa anaishi Dar. Kwa hiyo kuna ndugu kutoka Dar, kuna ndugu kutoka Morogoro ambako ni nyumbani kwa marehemu. Kwa hiyo ndio wao tumefanya tuwasubirie ili tufanye jambo wote kwa pamoja.
Labda marehemu ameomba azikwe hapa Zanzibar kwa mwanawe. Kama unafahamu unaweza kutuambia labda marehemu ile asili yake alikuwa ni mtu wa wapi mpaka imefikia azikwe hapa Zanzibar?
Marehemu kiasili yake ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo ndio kwao alikozaliwa, lakini shughuli zake alikuwa anafanyia Dar es Salaam, lakini ndio kuna mwana ambaye alikuwa anaishi huku ambaye eneo ndio kwao huku. Na marehemu ambapo huku pia kwao kwa upande mwingine.
Kwa upande wa baba.
Kwa yani kwa familia ya mwanawe. Kwa hiyo wote ni sana wako huku.
Na labda dakika za mwisho mwisho wakati ulikuwa unakaa na marehemu ni vitu gani ambavyo alikuwa anazungumza zungumza sana sana? Maanake hapo umetuambia kwamba ye mwenyewe alitoa wasia kwamba azikwe huko Unguja. Kwa pengine labda alikuwa ameshafahamu na nini, labda ni vitu gani vingine ambavyo ulikuwa unafahamu labda marehemu alikuwa anavizungumza?
Hapana, unajua binadamu yoyote lazima anakuwa kuna kuishi na kuna kufariki. Kwa hiyo moja kwa moja alisema kutokana na mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo endapo itatokezea swala kama hilo, kwa hiyo naomba mwanangu usisumbuke, naomba nistiri hapa hapa ili mambo mengine yaendelee.
Sawa. Na huku Uzini ni kwa nani labda?
Huku Uzini ni upande wa mwanawe ambaye ni kwao.
Ni kwao. Ndio. Na atazikwa kijijini hapa hapa.
Atazikwa hapa hapa.
Ndio. Sawa, labda kwa mashabiki wa marehemu ambao walikuwa wanamfuatilia, ungependa kuambia nini wadau wake na watu wengine ambao wako Zanzibar na nje ya Zanzibar?
Kubwa kabisa ni kumwombea dua, na kwa yote ambaye alimkosea basi amsamehe. Hilo ndio kubwa, kumwombea dua, msike kwa amani, na yote ambaye alikwazana naye basi kama familia tunaomba wasameheane.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.